Jamaa, kumekucha.
Rudia ama tumerudi baada ya mapumziko hayo machache, na kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tutakuwa na wageni na nikakuweka alert kwamba usiondoke kuja kufahamu ni akina nani na wamekuja na kipi kwa ajili yako. Ni mambo mazuri tu, tunafahamu ndugu zetu wa kidato cha sita, matokeo yametoka na kiukweli watu wanasema wameupiga mwingi sana, ni mpaka mwingine umeanza kumwagika eh? Sasa harakati hizo za kwenda elimu ya juu zimeanza. Niko na wataalamu niseme, niko na wataalamu ama walimu ama watoa huduma ya elimu. Niko na Dr. Victor Marel, yeye ni mkurugenzi wa shahada za awali kutoka Chuo Kikuu cha UDOM ama cha Dodoma. Niko sawa?
Sahihi.
Ehe, lakini pia niko na Bi Rose Joseph, yeye ni mkurugenzi kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo Kikuu cha Dodoma. Karibuni sana katika studio zetu za Zanzibar Cable.
Asante sana.
Leo tutazungumzia masuala ya udahili na kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ndugu zetu wa kidato cha sita matokeo yametoka na bila shaka wamefanya vizuri sana Tanzania nzima. Kinachofuata sasa hivi manake kujiandaa kutafuta vyuo kutokana na aina ya ufaulu ambao wamefaulu na kutafuta kozi ambazo pia zinaendana na ufaulu ambao wameupata kwa ajili ya kujiunga na elimu ya juu ambayo itaenda kuwawezesha sasa kupata shahada zao za kwanza na pengine tena wataendelea pia kujiimarisha zaidi mpaka kufikia ngazi za juu sana. Karibuni sana. Mimi mwenyekiti wenu nitakuwa Humudi Abdallah, ambapo nitaongoza mjadala huu, lakini kwa kiwango kikubwa nategemea mashirikiano yenu nyinyi sasa katika kutoa elimu kwa wanaotufuatilia, wazazi na wanafunzi ambao wamehitimu, wameshakaa tayari kuona kwamba wanapata hii fursa. Wengi labda walitembelea kule, lakini wengine pengine wamekosa hiyo fursa. Tunafahamu Zanzibar tuna mikoa mitano, maonyesho yalikuwa Unguja, lakini wapo Pemba ambao walikosa hiyo fursa ya kuja kutembelea kwenye maonyesho, lakini pia wapo watu ambao wanatoka kwenye mikoa ya kando kando huko pia labda kwa namna moja ama nyingine pia walikosa fursa ya kuja kujifunza ama kuona zile fursa ambazo zinapatikana kutoka kwenye yale maonyesho ambayo na nyinyi Chuo Kikuu cha Dodoma mlishiriki kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi, lakini pia kwa wazazi kuwafahamisha fursa za elimu wanafunzi ambao wanataka kujiunga na vyuo mbalimbali. Karibuni sana kwa namna nyingine. Tuanze na dokta. Dirisha la udahili limeanza, kwa maana matokeo yameanza na taratibu za kudahiliwa kwa wanafunzi yameanza. Mikakati yenu na mipango yenu ikoje kwa mwaka wa masomo ambao unaanza kwa Chuo cha Dodoma? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, tunashukuru kwa fursa ya kuwa nanyi asubuhi ya leo.
Ndio.
Kama unavyosema, sisi tumetoka Chuo Kikuu cha Dodoma, ni chuo cha umma, chuo kikubwa zaidi kwa sasa kwa Afrika Mashariki, ambapo serikali inatarajia kwamba katika full capacity tutaweza kuwa na wanafunzi 40,000 na kwa sasa tuna wanafunzi takriban 35,000.
Ndio. Yes. Ndio.
Chuo chetu cha Dodoma kina jumla ya programs zaidi ya 150 kuanzia katika ngazi ya stashahada, shahada za awali na shahada za umahiri.
Ndio.
Tuna stashahada 10 ambazo ni science based, hizi ni diploma, na tuna shahada za awali ama degree takriban 80 na tuna shahada za uzamili zaidi ya 50.
Ndio. Ndio.
Sasa kapasiti yetu katika programs zote hizo ni wanafunzi zaidi ya 16,000, kwamba tunatarajia kudahili wanafunzi zaidi ya 16,000. Na mikakati yetu kama ulivyoniuliza sasa ni kwamba kuwafikia Watanzania wote, tunataka tudahili Watanzania wote wengi wenye sifa zile ambazo zinaweza zikamruhusu mwanafunzi kuingia chuo, lakini pia tuweze kupata wanafunzi kutoka nje ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Hilo ndio swala kubwa. Sasa tunapoongelea udahili tunakwenda kumatch moja kwa moja na sifa.
Ndio.
Ni kila program inakuwa na sifa tunaita minimum entry qualifications, ambazo kwa kawaida programs nyingi isipokuwa za afya, minimum entry qualifications huwa zinakuwa ni pointi 4 zinazotoka katika masomo mawili.
Ndio. Mawili. Ndio.
Maana yake ni kwamba mwanafunzi angalau awe na D2.
Ndio.
Na kwa programs za afya kidogo kunakuwa na utofauti. Mwanafunzi anapaswa awe na angalau pointi 6 katika masomo matatu.
Ndio.
Na programs za afya hapa tunaongelea Doctor of Medicine, tunaongelea Pharmacy, tunaongelea Nursing. Lakini katika hizi programs pia kunakuwa na sifa nyingine za ziada.
Ndio.
Kwa mfano, mwanafunzi anataka kujidahili kwenye program kama ya nursing, mbali ya kwamba tunataka point 6, lakini kuna preference katika masomo.
Yes.
Tunataka angalau mwanafunzi huyu awe na minimum ya D kwenye biology, awe na angalau C kwenye chemistry na E kwenye physics, zinatengeneza point 6.
Physics. Yes.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kubalance hayo.
Na hiyo ni muhimu kuichambua kwa sababu pengine ningesema mbona minimum ya alama 3 lakini pengine haina ile specify ya masomo, yani kwa maana pengine hakuna hiyo biology, physics na chemistry, lakini vizuri kwamba umeweka wazi pia kwa sababu watu walishazoea, unajua wanafunzi wanafuatilia pia, ama hata wazazi wanafuatilia, unajua mwanangu anataka kwenda kusoma kada ya afya, anamhimiza kwenye hayo masomo matatu, maana yake apambane namna yoyote vile, maana yake atoke na alama ambazo zinahitajika kwenda kumfanya yeye ajiunge kwenye kada hizo. Turudi kwa Birozi hapo, kwenye masoko hali ikoje? Dokta alisema mipango yenu ama mikakati yenu kuona kwamba pia mnadakhili wanafunzi kutoka nje ya Tanzania, kwa maana iwe ni worldwide, maana yake sasa hivi Dodoma inapokea wanafunzi kwenye masoko. Nyinyi ndio nafasi yenu huko kutangaza fursa, lakini pia kutangaza vipaumbele ambavyo Dodoma mnavyo vitakavyowashawishi watu kutoka mataifa mengine kuja Dodoma. Hali ikoje na mipango pia ikoje kwa Chuo Kikuu cha Dodoma?
Asante sana. Nikianza kueleza mikakati yetu ilivyo katika kutafuta hao wanafunzi na hasa wa kimataifa, nitangulie kusema kwamba tayari Chuo Kikuu cha Dodoma sasa hivi tunao wanafunzi wa kimataifa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu, tayari tunao ambao wanapata mafunzo yao pale na kuna ambao tayari wameshahitimu na wengi ni kutoka nchi za Afrika Mashariki, lakini pia tunaenda kwenye nchi nyingine za Afrika ya Kati. Na lengo letu ni kuendelea kuhamasisha zaidi ili watu wengi zaidi waweze kuja kusoma chuo chetu.
Ndio.
Uzuri chuo chetu na sera ya serikali inataka chuo hiki kiwe chuo cha kimataifa, na ukimataifaji ndio jambo ambalo sasa hivi tumelipa kipaumbele.
Okay. Ndio.
Na ili kiwe chuo bora lazima kuwe na mchanganyiko wa mataifa ili pia kubadilishana tamaduni, lakini pia na wao waweze kuona kitu gani ambacho wanaweza wakanufaika kwa upande wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio lengo letu, na hilo linakwenda mbali zaidi kwenye swala zima la ukimataifisaji. Tunakwenda hata pia namna ambavyo tunashirikiana na vyuo vingine, kwamba tayari sasa hivi Chuo Kikuu cha Dodoma kina mashirikiano na nchi mbalimbali.
Ndio.
Ni nyingi, siwezi kuzitaja zote, lakini tayari tuna mikataba ya ushirikiano katika fani mbalimbali ikiwemo masuala ya ufundishaji, masuala ya tafiti na vile vile masuala ya utoaji wa huduma za kitaalamu.
Yes, ndio. Ndio.
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunaendelea kipaumbele. Nini tunafanya kama hivi? Moja ya njia ambayo tunafanya ni kuwafikia wananchi. Chuo chetu ni kikubwa, kina nafasi nyingi, lakini uzuri pia kwa sababu ya gharama zetu ni nafuu sana kulinganisha na vyuo vingine, na nafikiri serikali imefanya hivi makusudi ili kuwasaidia wananchi ambao ni wa maisha ya chini, wao waweze kupata pia fursa ya kupata elimu kama ambavyo imetoa elimu bure kuanzia ngazi ya huku sekondari, vile vile chuo kikuu haiwezi kawa bure kabisa, lakini walau iweze kuweka gharama ambazo ni kila Mtanzania anaweza kazimudu.
Ndio. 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 Yes.
Na uzuri ada zetu mtu analipa mara mbili kwa mwaka anapoanza masomo na huku mwishoni anapokuja kumaliza semester ya pili. Maana yake ni kwamba ni rahisi kwa mzazi kuweza kutafuta fedha hizo kumsomesha mtoto.
Ndio.
Kwa hivyo hicho pia ni kigezo kingine ambacho tunatumia kuwafahamisha wazazi, walezi waweze kujua gharama za chuo ni nafuu, na mikakati hiyo ni pamoja na kutumia vyombo vya habari. Tulikuwa kwenye maonyesho hapa
Zanzibar.
Zanzibar.
Tulianza Dar es Salaam kwenye maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba, na tumetoka kule tumekuja Zanzibar, na tunaendelea na mikutano mingine au mikusanyiko mingine ambayo itatukutanisha na wadau wetu ili kuweza kuelewa chuo kinafanya nini, tuna nini na utofauti wa chuo chetu, na hivyo pale tunakutana na wadau mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Lakini kimataifa pia malengo yetu ni kuweza kushiriki kwenye matamasha, mikutano mbalimbali ya kimataifa, na tumeshaanza tukikutana na wadau tunaweza kuwafahamisha Chuo Kikuu cha Dodoma kinafanya nini na ni kwa nini kama nchi za Afrika Mashariki za ukanda wa Afrika wanaweza wakanufaika vipi na masomo ambayo tunatoa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Dokta, turudi kwako. Unajua serikali sasa hivi imekuwa na vipaumbele vya fani mbalimbali ama kozi mbalimbali ambazo serikali kama serikali inazihitaji. Kwa mfano huku Zanzibar inahitaji sana fani za oil and gas, lakini pia masuala ya uchumi wa bluu. Kupitia chuo kikuu cha Dodoma, mna vipaumbele vipi ambavyo labda vinaendana na sera ya nchi kutokana na uhitaji wa wataalamu kupitia hizo fani mbalimbali?
Asante sana. Chuo Kikuu cha Dodoma kama vyuo vikuu vingine vyote ni lazima tuweze kujialign kwenye priorities za serikali.
Yes.
Sasa ukiangalia priority ya serikali ipo kwanza kwenye programs tunaita STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics.
Ndio.
Sisi chuo chetu kikuu cha Dodoma is a comprehensive university. Tuna programs almost katika field zote za kitaaluma.
Ndio.
Kwa hiyo tuna programs ambazo zina cut kwenye science, tuna programs ambazo zina cut kwenye technology, tuna programs ambazo zina cut kwenye engineering na tuna programs ambazo zina cut kwenye mathematics.
Ndio.
Sasa katika hilo pia serikali ina kipaumbele chake kingine ilikuwa ni kuongeza udahili wa wanawake kwenye hizo programs za STEM. Ukiangalia ilani ya chama, ukiangalia mpango wa maendeleo wa tatu pia unaongelea hayo maeneo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma pia tumejialign huko, hizo programs tunazo, tunazitoa, lakini pia tunajitahidi kadri iwezavyo kuhakikisha kwamba udahili wa wanawake katika hizo programs pia unaweza ukazingatiwa.
Ndio. Ndio. Wanawake manake wamepewa kipaumbele ama wana fursa zaidi, au kwenye wanawake hapo pakoje? Sijaelewa.
Sasa hapo tunajitahidi kuwafikia wanawake wengi ili waweze kuapply, na wanapoweza kuapply wanaingia kwenye ile competition kama wanaume.
Ndio.
Hatuna tunasema nini, kwa Kiingereza wanasema affirmative action, kwamba wanawake wapewe special nani. Hapana, kwa sababu hiki ni chuo, kwa hiyo ufaulu ni ule ule, isipokuwa tunawa encourage waweze kuapply na kujoin kwenye hizo programs.
Okay. Ndio.
Kuna mradi wetu ambao una support awareness kwa wanawake kuweza kujoin.
Okay.
Kwa hiyo kuna timu zetu ambazo huwa zinapita katika shule za sekondari kuhamasisha wanawake kuweza kusoma programs za STEM.
Okay.
Kwa hiyo kwa mwaka jana ama mwaka timu yetu ilipita katika mashule mbalimbali kuhamasisha wanawake kuweza kujoin katika STEM, na tunaona mwitikio hata katika applicants, unaona namba za wanawake ambavyo zinazidi kuongezeka ambao wanaomba kujiunga na programs za STEM.
Wanaomba. Yes. Hapo awali labda kulikuwa na ufinyu wa wanaomba kwa jinsia ya kike, au labda haikuwa kama kipaumbele kwao kusoma hizo fani.
Ukiangalia wanasema kwamba STEM inaonekana imekaa kiume.
Okay.
Kwa hiyo wadada kidogo wanaonekana walikuwa wanaiogopa, ambayo sio kweli.
Ndio. Ndio.
Hizi programs yoyote yule anaweza akasoma.
Ndio.
Ni ule uhamasishaji tu unatakiwa kuonyesha kwamba hizi ni programs ambazo mtu yoyote anaweza akasoma. And tunaona wale ambao wanajoin hizo programs, wanawake wanafanya vizuri sana. Nikiangalia mwaka jana mwanafunzi bora alikuwa mtoto wa kike ambaye alitoka statistics, alipata GPA almost ya 4.5.
Okay.
Ni mwanamke huyu amesoma statistics ambayo ni almost mathematics.
Okay, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba kila kitu kinawezekana.
Okay.
Yeah.
Dokta, wakati tunaendelea na mjadala wetu na namna ya kutoa elimu, udahili kama tulivyozungumza umeshaanza na bila shaka namba ya wanafunzi wameanza kutafuta pengine vyuo kuona chuo gani mimi naweza kwenda kusoma, lakini pia kozi gani ambazo Naweza kwenda kuzisoma. Labda ungetuambia watu wana compete pia kwenye masuala ya malipo. Unajua sio wote wanaopata mikopo, wengine wanasomeshwa na familia zao kwa kuuza ng'ombe zao, kuuza mashamba wengine, ama kwa kuuza akiba zao ambazo pengine walizitunza kwa ajili ya watoto wao wanapotaka kujiunga na elimu za juu. Sasa labda wazazi wanataka kufahamu na wanafunzi pia wanaotaka kusoma wanataka kufahamu, labda kwa shahada ya kwanza Dodoma ina gharimu maximum kwenye range ipi, ili mtu anajiandaa kisaikolojia kwamba kumbe naweza kwenda Dodoma badala ya chuo chingine. Karibu.
Asante. Kama alivyosema dada Rose, serikali imesubsidize kwa kiwango kikubwa sana elimu yetu, na sisi kama chuo cha umma pia ni sehemu ya wanufaika wa hiyo subsidization kutoka serikalini.
Ndio.
Ada kubwa ambayo tunasema the maximum range kwetu ipo kwenye programs za afya, ambayo program ya afya tunatoza ada ya shilingi 1,800,000.
Okay.
Hiyo ndio ada kubwa zaidi kwa mwaka, na mzazi analipa katika semester mbili, kwa anaweza akalipa 900,000, akalipa 900,000 semester ya pili.
Kwa mwaka. Okay. Ndio. Ndio.
Na programs za social sciences ni 700,000, 800,000. Programs za education ni 800,000. Programs za sheria ni 1.5 milioni. Programs za biashara na uchumi ni 1,000,000 mpaka milioni 1.2. Programs zote za engineering ni milioni 1.5.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiwango gani ambapo serikali imesubsidize elimu yake. Ada zipo chini sana.
Manake wazazi kama mtu amejipanga kwa ajili ya mtoto wake ni gharama ambazo anahimili bila shaka, kwa sababu kama ulivyotangulia kusema malipo yanaenda kwa awamu mbili kwa kila mwaka.
Yeah.
Kwa hiyo sio kitu ambacho kinabana sana kwenye kufanya uamuzi wa kumleta mwanafunzi ama mtoto kujiunga na chuo kikuu cha Dodoma. Turudi kwa Bi Rozi. Bi Rozi, najua wewe ndo mtu wa masoko huko na kuwashawishi watu wafike chuo cha Dodoma kujiunga na ngazi tofauti tofauti za elimu. Wengine hawapati fursa ya kwenda Dodoma, labda wako Uganda, wako Netherlands, wako Thailand, labda wako Marekani, whatever, nchi yoyote. Labda masomo ya online kwenye chuo kikuu cha Dodoma, utaratibu ukoje na kwa kiwango gani labda mnawadahili wanafunzi ambao wanajiunga kupitia online kama hivi?
Asante. Kwa sasa bado hatujaanza kutoa mafunzo ya online, lakini Chuo Kikuu cha Dodoma kinatekeleza mradi mmoja unaitwa Mradi wa Mageuzi Makubwa ya Kiuchumi kupitia Elimu, HIT.
Okay. Ndio.
Na mradi huu, kupitia mradi huu, moja ya mikakati ni kuweza kuwa na miundombinu ambayo itawezesha chuo kuanza kutoa mafunzo ya online.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalitarajia siku si nyingi, na maandalizi yamekwishaanza, na hii itatoa fursa kwa hasa wafanyakazi ambao wanapenda kujiendeleza, ambao wamehitimu ngazi ya masters wanataka kwenda PhD, au waliokuwa kwenye PhD kwenye ngazi ya kwanza ya kwa maana ya degree wanataka kwenda kusoma masters, itakuwa ni rahisi sana kwa wao kusoma. Lakini niseme tu kwamba ni moja ya mkakati ambao uko mbioni kuanza na Chuo Kikuu cha Dodoma. Tutakapokuwa tayari tumekamilisha hiyo miundombinu na tuko tayari kuanza kutoa hayo mafunzo, tutatangaza kwa wale ambao watapenda kusoma online.
Okay. Tuje kwako dokta. Chuo cha Dodoma kinatoa fani nyingi tu, na kwa sasa mko kwenye clinic tunasema hapa Zanzibar, kuona kwamba mnawapatia huduma za kuwaelekeza wazazi, lakini pia na wanafunzi ambao wanataka kujoin kwenye chuo kikuu cha Dodoma, ama pengine mko katika ile kufanya ushawishi. Tunafahamu kwenye kliniki wamekuja watu kutoka vyuo tofauti tofauti, kila mmoja anatoa vipaumbele vyake na zile huduma ambazo yanazitoa kupitia chuo chake. Kwa Zanzibar labda kuna kitu specific ambacho labda mmekuja nacho kwa ajili ya Wazanzibari?
Yeah, asante. Kwanza mwaka huu kama ulivyosema, wanafunzi kutoka Zanzibar wameupiga mwingi.
Ndio.
Asilimia 99.5 ya wanafunzi waliomaliza kidato cha sita wote wanaofaulu, ambao wanatengeneza idadi ya wanafunzi 3,387 ambao wanaweza wakaingia vyuo vikuu.
Ndio. Ndio. Vyuo vikuu, yes, ndio.
Kwa hiyo ni pool kubwa sisi kwetu. Kwa hiyo tulicholetea, tulikuwa tumeleta programs zetu kwanza Wote waweze kuzifahamu programs zetu, tuweze kuwapa elimu ya best fit kwamba kwa ufaulu huu unaweza ukaingia program gani.
Ndio.
Kwa hiyo, lakini pia tulikuwa tunawapa huduma ya kuwasaidia career guidance, kwamba ukisoma nini unaweza ukafanya nini baadaye.
Ndio. Yes, ndio.
Hiyo sio rahisi kuikuta kwenye vitabu, ni mpaka tukikaa nao hivyo 101, unaweza ukamshauri mzazi ama mtoto kwamba kwa programu hii future yake iko hapa, na kwa ufaulu huu programu ipi ambayo unaweza ukapata.
Ndio. Yes.
Labda niseme hapa pia kwamba wanafunzi wengi wanakuwa na ufaulu, lakini namna gani anavyokwenda kuapply anajikuta anakosa chuo.
Ndio.
Kama nilivyokuwa nimeongea hapo awali, mwanafunzi inawezekana ana division 1 nzuri kabisa ya point 7, ya point 8, lakini alishindwa kubalance kama nilivyokuwa nimeongelea pale zile C D E, labda na A A E.
Ndio. Yes, ndio. Ndio.
Sasa kuna somo linamtaka awe na C na E.
Ndio.
Kwa hiyo ile A A E itamfanya akose chuo, lakini akija pale ni rahisi kumwambia bwana, kwa ufaulu huu programs ambazo una fit ni hizi hapa.
Ndio. Ni hizi ndio.
Kwa hiyo hiyo ina maximize nafasi ya wanafunzi wengi zaidi kupata nafasi ya kuingia chuo kuliko angekaa mwenyewe.
Vyuo. Ndio. Ndio.
Yep. Na
Bi Rozi, turudi kwako pia. Wanafunzi natumai wameanza wengine kuomba vyuo bila shaka, lakini wengine pia bado labda wana Kiswahili chetu cha Wazanzibari tunasema wanachekecha kuona wapi naweza kwenda kusoma. Yes. Wapo ambao pengine watashindwa kwenda digirii moja kwa moja, labda kozi zenu za diploma kujiunga na chuo chenu cha Dodoma zikoje? Lakini hata hawa mnawatreat vipi? Hususan watu wengi wanapendelea kusoma kozi ambazo wanaweza kupata mkopo kwa ajili ya kupush kwenda kusoma.
Asante. Labda kabla sijajibu swali lako niongezee kidogo swali la kitu gani ambacho tumekuja nacho kwa upande wa Zanzibar.
Kwa dokta. Yes, ndio. Ndio.
Ni kwamba tunapokuja kwenye maonyesho kama haya ni fursa nzuri pia kukutana na wazazi. Unajua mzazi anatamani ajue mtoto wake anakwenda kusoma shule gani, apate kujua mazingira at least yakoje, kuna vitu gani na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ni sehemu ambayo mzazi anataka kujua mtoto wake atapata mahali salama pa kukaa kwa ajili ya ule usalama wa watoto.
Yes, ndio.
Kwa hiyo ni fursa ambayo labda nitumie fursa hii pia kuambia wazazi wengine kwamba chuo chetu ni chuo ambacho pamoja na ukubwa wake kimejengwa katika miundombinu ambayo wanafunzi wote wanakuwa wanakaa chuoni.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanafunzi wetu, mtoto anapotaka kukaa nje ya chuo, maanake inabidi aombe barua, apate kibali cha kukaa nje ya chuo, kueleza sababu kwa nini akae nje ya chuo, kwa sababu chuo kina nafasi za kutosha kuhimili kuweka wanafunzi wote.
Ndio. Okay. Yes, ndio.
Kwa hiyo hii kwetu tunaona ni kitu kizuri, hasa kwa wazazi ambao wanataka kujua usalama na kufuatilia hali ya watoto wao pindi wanapokuwa chuoni.
Ndio.
Sasa nikirudi kwenye swali lako kwamba wale ambao hawataweza kujiunga na degree diploma, daktari alieleza pale mwanzoni kwamba kwa wanafunzi ambao hawataweza kujiunga na degree kuna programu za diploma, na zile programu za diploma sisi za kwetu ni za sayansi zaidi.
Ndio. Okay, ndio.
Kwa hivyo kwa wale wanafunzi ambao walichukua michepuo ya sayansi ambao wana sifa ya kujiunga na diploma kwa upande wa chuo chetu, basi tutawaomba wajiandikishe kwenye diploma ili wanapomaliza diploma zao wanaweza wakajiunga na shahada za juu kwa maana ya degree.
Ndio.
Lakini vile vile ni kwamba kupitia mikusanyiko kama hii, kama ninavyosema, unakuta moja ya jambo ambalo tunakutana nalo sana ambalo ni vizuri pia tukalisema, ni sehemu ambayo tunakuja na mzazi anakuwa na matamanio, anatamani mtoto wake awe fulani, lakini unakuta mtoto naye ana chaguo lake.
Ndio, ndio. Wanakutana sasa.
Sasa mzazi anataka mtoto awe daktari, lakini mtoto kiuhalisia hapendi kuwa daktari.
Yes, ndio.
Sasa unakuta mtoto anakuwa mnyonge kwa sababu anataka kufanya kitu ambacho mzazi anakitaka, na hii inatuletea changamoto sana chuoni, kwa sababu unakuta mtoto anashindwa kufanya vizuri kwenye yale masomo kwa sababu sio kitu ambacho alikitamani.
Ndio. Yes, sio passion yake.
Sio passion yake. Na hasa ukiangalia mazingira ya sasa hivi ya dunia ya utandawazi Mtoto mpaka anamaliza form 6 ameshafanya
Amesha focus, anajua anataka kuwa nani.
exactly. Kwa ameshafanya tafiti zake, ameshajua anataka kuwa nani na vitu vya namna hiyo.
Yes. Research mwenyewe. Yes. Ndio.
Kwa hiyo sisi tumefurahi sana tunapokuja kwenye maonyesho kama haya, na nipongeze Zanzibar, mwitikio wa wazazi, yani ufuatiliaji wa wazazi kwa maendeleo ya watoto wao ni mkubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo tunafurahi tunapokutana na mzazi, tunamwelewesha kwamba bwana, mtoto yeye anataka hiki. Kwa wakati mwingine mzazi sasa, ngoja nikae pembeni, hebu ongeeni naye, mumsikilize kwanza.
Ndio.
Ukimsikiliza mtoto anakwambia kitu tofauti na ukimsikiliza mzazi, kwa unamwambia mzazi faida zake. Lakini pia kama tunavyosema, kingine ambacho tumekuja nacho na tunawafahamisha watu ambao tunakutana nao, utofauti wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Chuo kwa kipindi ambacho tumefanya huduma hizi za utoaji elimu, tumekujifunza mengi, na kwa sababu tunafanya tafiti, moja ya mambo ambayo tumegundua ni kwamba wanafunzi wetu wengi, jambo ambalo hatulipendi, wanapomaliza, wanapohitimu masomo yao wanakuwa hawana ajira.
Yes.
Sasa hii imekuwa ni changamoto kubwa, na kama chuo tumekuwa tunafanya tafiti na kuendelea kuangalia ni jinsi gani tutasaidia wanafunzi ambao tunawazalisha waweze kujiajiri, waweze kutoka wakiwa na jambo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Chuo Kikuu cha Dodoma kinalipa kipaumbele sana swala la vipaji vya watoto, kwamba pamoja na kwamba mwanafunzi mfano anakuja kusoma sheria, lakini ana kipaji gani?
Ndio. Ndio.
Ana kitu gani kingine ambacho anaweza kakifanya ziada ya masomo yake?
Ndio.
Kwa hiyo tunahatamia mawazo ya wanafunzi na kuyalelea ili pindi anapomaliza anaweza lile wazo lilokuja nalo likiwa dogo akamaliza likiwa kubwa na akatoka pale amejiajiri.
Ndio.
Na tuna mifano hai mingi ya wanafunzi ambao tayari wanamaliza Chuo Kikuu cha Dodoma wakiwa tayari wanakwenda kuwa wajasiriamali, au wanatoka wakiwa tayari na kampuni zao za kwenda kufanya, wameshaanzisha biashara zao ambazo wanaweza wakasimama wenyewe kupunguza tatizo la ajira.
Ndio.
Na hili pia tumeliweka hata kwenye huu mradi ndio eleza wa HIT ambao unafadhili sana ujenzi wa hicho kituo kikubwa cha kuatamia mawazo, lakini pia kuwa na masomo ambayo yatakuwa yanawatoa wanafunzi moja kwa moja kwenda kuingia kwenye hatua ya kujiajiri au kutengeneza mfumo ambao utawafanya waweze kusimama wenyewe badala ya kutegemea kuajiriwa.
Ndio.
Asante.
Sawa. Dr. Rosie, not samahani, Dr.
Victor.
Victor, mmemaliza maonyesho pale ama maonyesho yamemalizika pale maeneo ya Maisara. Nimesikia tu tetezi ya kwamba mna kliniki yenu hapo kwenye mnara wa Kisonge. Labda pengine mmehisi kipi mlibakiza au kipi ambacho labda mmehisi bado hatuwezi kuondoka, maanake kama tumeacha deni, kwa nini tusikamilishe kwenye eneo hili? Mkaamua kutafuta eneo jingine ambalo linafikika zaidi pia vizuri tu, kwa sababu ni center, lakini pia ni eneo la kibiashara ambalo mzunguko wa watu unakuwa mkubwa kwenda kutoa huduma nyinyi kama nyinyi katika eneo lile pale. Karibu.
Ya, asante. Kama nilivyosema awali, ufaulu mwaka huu umekuwa mkubwa na tunaamini kwamba sio wote waliopata fursa ya kuja Maisara.
Ndio. Yes.
Sasa tukasema si vibaya tukabaki ili tuhakikishe kwamba wote wanapata huduma yetu.
Ndio.
Ndio maana tukasema twende hapo Kisonge tuendelee kutoa ile huduma ili wanafunzi wapate programs stahiki.
Ndio, ndio.
Malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba mwanafunzi mwenye sifa ya kujiunga na chuo kikuu anajiunga, wasikose hizo nafasi.
Yes. Ndio.
Ya, kwa sababu kama nilivyosema, mwanafunzi anaweza akawa na ufaulu mzuri lakini akakosa chuo kwa sababu tu ya kutojua namna gani aweze kuapply chuo.
Ndio. Kuomba, yes, ndio.
Sasa sisi hatutaki hiyo. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba mwanafunzi yote mwenye sifa stahiki anajiunga na chuo kikuu, na ndio maana tumebaki ili tuweze kuendelea kutoa hiyo huduma kwa wale ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuja pale Maisara. Kwa hiyo nitoe rai kwa wale ambao hawakuweza kuja pale, watuone pale, timu yetu itawasaidia, na ni pale pale tunakusaidia kuweza kufanya udahili.
Ndio. Okay. Udahili, ndio.
Unaomba, tunakusaidia kufungua akaunti yako, tunakusaidia kuweza kuomba hizo programs.
Sawa, mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, ni wataalamu ama niseme ni watoa huduma za elimu, kwa maana ni walimu bila shaka, mimi niseme moja kwa moja, maana yake ndio lugha ambayo itakuwa inawafikia kila mmoja na kuielewa kwa upana wake. Ni walimu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma na wapo Zanzibar tangu maonyesho yameanza ya vyuo vikuu ambayo yalikuwa yakitoa udahili na kuwaelekeza wanafunzi pia namna gani anaweza akadakhiliwa katika fani zipi na katika vyuo vipi ambavyo yeye kama yeye mwanafunzi ama mzazi kwa chaguo lao pamoja wanaweza wakajiunga Na chuo hicho kwa ajili ya kupata huduma ya elimu ya juu. Na Chuo Kikuu cha Dodoma bado kimeendelea kukita kambi katika visiwa vya Zanzibar na wamehamishia sasa kambi yao katika eneo la Kisonge Mnarani pale, na tumai kila mmoja anapafahamu, na kwa sababu shughuli za utoaji huduma za kielimu katika eneo hilo limekuwa ni very famous, kila mmoja anafahamu, manake clinic nyingi zinafanyika pale kwa sababu pia ya kufikika. Ukishuka gari kwa ruti za Zanzibar hizi za town area, manake gari zote zinapita pale. Kwa hiyo manake kila mmoja atakuwa na fursa ya kufika bila ile changamoto kwamba labda nikienda kule Maisara nishuke Mnazi Mmoja alafu nitembee ama nitafute bodaboda. Pale ukishuka gari manake ni moja kwa moja unaingia na raha yake. Sasa ukishuka hauvuki njia. Ukishuka manake ni upande huo huo ambao unatoa huduma, wewe unapata huduma za elimu ambayo wewe unaitaka. Kama nilivyokujuza hapo awali, pia niko na Dr. Victor, yeye ni mkurugenzi shahada za awali kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia niko na Bi Rose Joseph, yeye ni mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano na masoko kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Bi Rose, wanafunzi bado wanaendelea kufuata huduma hizo pia kutoka katika maeneo mbalimbali. Hebu tuambie, Chuo cha Dodoma kinasomesha fani na kozi nyingi tu ambazo pengine zinapatikana Dodoma, kwenye vyuo vingine pengine aidha hazipatikani au pengine kuna mazingira ambayo sio rafiki sana pia kwenda kusoma fani hizo. Kwa mfano hapa Zanzibar zipo fani ambazo pengine kupitia vyuo ambavyo vipo inawezekana kunakosekana baadhi ya kozi ambazo lazima uzifuate kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma. Kitengo chako cha masoko hamjafanya lobbying yoyote labda ama utaratibu wowote wa kuona kwamba Zanzibar nako kunakuwa na tawi au japo mnaunganisha na ama mnaungana na vyuo vyovyote vile ambavyo vinatoa huduma hapa Zanzibar, ili wanafunzi ambao wanataka hizo fursa, manake wale ambao hawawezi kuja Dodoma waweze kupata hiyo fursa?
Asante sana. Ni swali zuri. Chuo Kikuu cha Dodoma kwa sasa hivi hatujafikiria kuanzisha tawi Zanzibar, na kwa sasa tuna tawi moja tu ambalo liko Dodoma, na serikali kwa sasa imetupangia kupitia mradi wa HEET kuanzisha tawi lingine Njombe ambalo litaanza karibuni.
Ndio. Okay. Ndio.
Tumeshaanza hatua za ujenzi. Hilo ndio tawi pekee ambalo tunategemea kulianzisha karibuni, lakini kwa Zanzibar tupo na kwa sisi sera yetu tunaona badala ya kuja kuanzisha ushindani Zanzibar, tutumie au tushirikiane na vyuo vilivyopo ili tuweze kuhakikisha kwamba kile ambacho tunakitoa Dodoma kinaweza pia kupatikana hapa, lakini kupitia vyuo vilivyopo.
Okay.
Kwa hiyo tuko kwenye hatua za kuanzisha mashirikiano na Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, lakini pia tayari tuna mashirikiano na IPA na kuna wanafunzi ambao wanapata mafunzo kupitia Chuo Kikuu cha Dodoma chini ya IPA na wako katika hatua mbalimbali.
Ndio. Okay. Okay.
Tuna wanafunzi ambao wako ngazi ya masters kwa maana ya shahada za umahiri, lakini pia tuna wanafunzi ambao wanasoma shahada za uzamivu kwa maana ya PhD kupitia IPA.
Ndio.
Kwa hiyo huu ndio mpango ambao Chuo Kikuu cha Dodoma upo na itaendeleza kuhakikisha kwamba uwepo wetu hapa Tanzania Zanzibar unakuwa ni wa ushirikiano na vyuo vilivyopo kujenga nguvu ya pamoja katika sekta ya elimu na ni katika swala zima la ufundishaji na swala zima la tafiti.
Dokta, kama kuna kitu chochote ambacho labda unataka kuzungumza na watazamaji, karibu.
Asante sana. Mimi bado nizidi kusisitiza tu kwamba kwa sasa Chuo Kikuu cha Dodoma ni sehemu sahihi zaidi kwa wao kupata elimu ya juu kwa sababu ya namna ambavyo tunawaandaa vijana.
Ndio.
Sisi tunawaandaa vijana katika namna ambavyo wanaweza wakajiajiri na kuajiriwa.
Ndio.
Dada Rose hapa amesema tunawatamia mawazo ya vijana. Pale tuna kitengo ama center kwa ajili ya kuwatamia mawazo ya biashara ya vijana.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunavyofahamu, soko la ajira ni gumu. Kwa hiyo mkiwatengeneza vijana katika mantiki ya kwenda
Jiajiri.
kuajiriwa tu ni changamoto kubwa. Ni lazima pia tuwaandae vijana katika hali ya kuwafanya nao waweze kutengeneza ajira zao.
Yes, ndio. Kujiajiri. Yes, ndio.
Kwa hiyo sisi badala ya kufocus tu kwenye teaching, research and consultants, tunaenda mbali zaidi pia Kutengeneza utamaduni wa innovation na industrialization.
Ndio.
Wanafunzi wetu waweze kufikiria nje ya box, waweze kuja na bunifu zao mbalimbali ambazo wanazigeuza kuwa fursa na kuzigeuza kuwa biashara kubwa.
Okay.
Kwa hiyo tayari tulikuwa Sabasaba
Dar es Salaam.
Dar es Salaam pale, tumeweza kuonyesha products za wanafunzi wetu, tumeweza kuonyesha vitu gani ambavyo hao wanafunzi wanaweza kuvifanya.
Ndio. Okay.
Wale wakitoka tayari wana vitu vya kwenda kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kwetu tunasema kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma ni sehemu sahihi kwa mwanafunzi kuja kupata maarifa yake.
Sawa, Bi Rose, na wewe kama kimebaki cha kumalizia ambacho unahisi hichi kinahitajika kufikishwa pia kwa wananchi.
Asante. Mimi kwanza ni kuwahakikishia wazazi na walezi kwamba mahali sahihi kwa watoto kusoma ni UDOM, na ni vizuri pia wakapata exposure ya kuwa nje kidogo ya mazingira ya Zanzibar, na wasiwe na wasiwasi.
Ndio, ndio.
Tumejizatiti katika kuhakikisha kwamba tunasimamia maadili na kuhakikisha watoto wanakuwa salama muda wote wanapokuwa shuleni, lakini tuwepo na mashirikiano ya karibu na kati ya wazazi na chuo katika kuhakikisha kwamba watoto wanafanikisha ndoto au wanafikia ndoto zao.
Ndio.
Lakini cha pili ni kwamba dirisha la udahili lilifunguliwa tarehe 15 mwezi wa 7 na litafungwa tarehe 10 mwezi wa 3.
Ndio. Ndio. Mwezi wa 3.
Mwezi wa 8, kumradhi.
Okay, yes, ndio.
Tarehe 10 mwezi wa 8.
Ndio.
Sasa ni muda mfupi uliobaki, na ukiangalia vijana wetu wanakwambia nitafanya kesho, nitafanya kesho, siku zinayoyoma.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri tu kuwasisitiza kwamba wawe makini, muda si rafiki, wafanye udahili sasa.
Ndio.
Linalowezekana leo lifanyike leo, lisingoje kesho.
Yes, ndio.
Na athari za kufanya siku za mwisho ndio unakutana kwamba mfumo umekwama, mfumo umefanya hiki, unakuta muda kila mtu yuko kwenye dakika ya mwisho, matokeo yake unakuwa umechelewa.
System inazingua. Ndio. Ndio.
Lakini la tatu tunalolisisitiza la muhimu sana, pindi anaposikia matokeo yametoka, ni vizuri awahi kuthibitisha chuo ambacho amechaguliwa.
Okay.
Awahi kuthibitisha UDOM, kwa sababu lazima tuseme ukweli, ni chuo kikubwa, lakini kina ushindani mkubwa, kwamba kila Mtanzania anatamani kusoma UDOM.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ni vizuri wewe ambao umeomba Chuo Kikuu cha Dodoma na unatamani kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma, unaposikia tu matokeo yametoka na umechaguliwa, tunaomba sana thibitisha mara moja kushiriki chuo hichi ili uweze kupata nafasi kwa wakati, kwa sababu nafasi zikijaa hatuna jinsi ambavyo tunafanya.
Ndio. Ndio.
Vinginevyo tunawakaribisha sana chuo, tunawakaribisheni sana Chuo Kikuu cha Dodoma, chuo bora, mje mjifunze, tuendeleze gurudumu la maendeleo ya taifa letu.
Huyo ndo Bi Rose anafanya kazi yake ambayo imemleta Zanzibar. Dokta, kuna swali nimepenyezewa hapa na kijana mmoja anasema yeye amesoma diploma ya graphic and animation, watu wa picha hao. Sasa wanasema kwa digirii Dodoma hali ikoje, labda pengine fursa ya hiyo kozi inapatikana ama?
Yeah, graphic and animation kuna mwendelezo wake.
Okay.
Tuna program ya media content and design ambayo mwanafunzi ana fit moja kwa moja.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo fursa hizo zipo. Kama tulivyosema, sisi chuo chetu ni comprehensive.
Yeah.
Hatutaki kumwacha Mtanzania mwenye sifa ya kuingia chuo akabaki.
Yes, ndio.
Kwa hiyo ana mwendelezo wake mzuri kabisa.
Sawa sawa. Sawa, natumai amepata hilo jibu, kwa maana fursa nayo ya kwenda kujiunga na digirii. Wewe jipange tu, kafanya udahili leo, kisonge hapo, usichelewe. Na malipo pia umeyasikia, ni sio yale ya kubana ambayo hautahimili. Manake kama umejipanga kuenda elimu ya juu kwa fursa ya fedha zako, basi natumai unaweza kuhimili. Lakini pia kama una ile fursa ya kuomba mkopo kutokana na sifa zako, basi fanya chaguo haraka, manake kwenda kupata hiyo huduma kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma. Kama nilivyowajuza hapo awali, watazamaji wangu, nilikuwa na watoa huduma za kielimu, kwa maana wa elimu hawa. Nilikuwa na Dr. Victor Marili, yeye ni mkurugenzi wa shahada za awali kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Bi Rose anasema ni chuo pekee kikubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Mimi sitaki kukinzana naye kwa sababu Dodoma naijua na Chuo Kikuu cha Dodoma pia nakijua. Kwa hiyo sitaki kukinzana naye na hiyo concept yake. Lakini pia Bi Rose Joseph ni mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano na masoko kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.
Clinic ya Chuo Kikuu cha Dodoma inaendelea hapa Zanzibar. Kwa hiyo yule ambaye alikosa fursa ya kwenda Maisara, basi fursa bado ipo kwenye eneo la mnara wa kumbukumbu ya miaka 50 ya Mapinduzi pale Kisonge. Utadakhiliwa, utaelimishwa, utaelekezwa, lakini pia utafunguliwa akaunti ama utafunguliwa kila kinachotakiwa ili wewe kuungana tu na elimu ya juu kupitia Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa sababu wao ndio wamekita kambi kuendelea kutoa huduma katika eneo hilo. Tukutane kesho panapo majaliwa.
Rauka jamaa, kumekucha. Rauka jamaa, kumekucha.